Saum na kitunguu saumu. Wa kullu ma fihi raiha kariha, na kila kitu ambacho kwamba kiko na harufu kali, harufu ambayo inachukiza. Kabla adhahab ila almasjid, kabla hujaenda msikitini. Kwa hiyo ikiwa uko pale nyumbani na wakati wa kwenda msikitini uko karibu, basi jiepushe kutumia vitu hivi, kitunguu saumu, kitunguu maji na kila kitu ambacho kama kiko na harufu ya kukirahisha, usitumie kipindi hicho. Nenda kaswali, alafu ukirudi basi tumia kitu hicho. Lakini kwenda msikitini hali ya kuwa kuna harufu kali, unaudhi Waislamu, kadhalika harufu ya kitunguu, hii haipendezi. Hadithi ya Jabir bin Abdullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man akala min hadhihi albaklati thawm, mwenye kula mmea huu wa kitunguu saumu. Wakala maratan man akala albasal, mwenye kutumia kitunguu maji, wa thaum na kitunguu saumu, walkurrath na kurrath, katumia vitu hivi, vitu ambavyo viko na harufu kali, kitunguu maji, kitunguu saumu. Mtume anasema fala yakrabanna masjidana, mtu huyu asije msikitini. Fala yakrabanna masjidana, asiukurubie msikiti wetu. Mwenye kula kutumia kitunguu saumu na kitunguu maji na kawa ametumia kitu ambacho kiko na harufu kali ya kuwaudhi Waislamu wenzake, mtu huyo asende msikitini. Fala yakrabanna masjidana, asije msikitini kwetu. Fa innal malaika, kwa sababu malaika tataadha, wanaudhika, mimma yataadha minhu banu adam, kama vile wanavyoudhika wanadamu. Yale wanaowaudhi wanadamu pia malaika wanaudhika na mambo hayo. Kwa hiyo ukitoka nyumbani wewe uko na harufu kali.